Back the trenches.
Government officials stormed the Ishiara goat and cereals markets to purchase goods from residents while campaigning for Mbeere North UDA parliamentary candidate Leonard Muthende. The leaders added that they would continue pitching camp in Mbeere North until November 27th, when the by-elections is scheduled to take place. During the address, the officials took a swipe at former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of undermining elected leaders.
Nipe nafasi hapa, nipe nafasi.
Tamnunulia. Anapenda guru anakuja. Candidate Leonard Wamuthende ambaye watu wa Mbeere North wameamua kuchagua kama mbunge wao tarehe 27 mwezi huu, na tumekubaliana na watu wa Mbeere North kwamba watachagua mbunge ambaye yako kwa serikali, sababu hapa iko mashida mingi, iko shida ya barabara, iko shida ya maji, iko shida ya stima, na wameonelea ni vizuri wachague mbunge ambaye atakuwa kwa serikali ili aweze kuwafanyia kazi.
Leo tumekuja kwa sababu sisi wale tuliamua kukaa na serikali, tunataka kuja kuongelesha wenzetu kutoka Mbeere North, tuwaambie pahali mtu anaweza pata maendeleo ni penye serikali ipo, na ndiposa tumekuja hapa kama viongozi wanaounga serikali mkono, na sisi pia tumeamua, na ningetaka kumunga mwenzangu mkono, sisi watu wa Mount Kenya West tumeamua ya kwamba kwa sababu tumepata support nyingi kutoka wakati wa independence, kutoka kwa Mount Kenya East, muda umefika hata sisi tuanze kuwaunga mkono.
Tulikuwa katika miradi ya maendeleo, tumezindua miradi ya last mile, tulikuwa kule Shiambogo. Unajua president ameweka pesa 728 million ya kuwawekea watu wa Embu stima. Vile vile tulikuwa inspection ya barabara, kuna barabara mingi ambazo zinaendelea, na tukipita tukaona iko soko ya mbuzi ambayo inaendelea na bidhaa, na tukasema ni vizuri tu promote hawa wakaaji wa Embu katika hii auction ya Ishiara.
Tumekuja hapa tukazindua miradi ya maji, tukazindua miradi ya barabara, tukazindua miradi ya stima sana sana, kwa sababu mahali ingine tulienda hapo hapo karibu na BAT Siambogo, walikuwa wanasema tangu wazungu watoke kwa hii nchi hawajaona stima. Imagine. Na sisi kama serikali, hiyo ndio mambo tunataka kwenda tukishika tukishika tukishika, ndio wale watu hawana development kama hiyo, kama stima, kama maji, tuweze kuona watu wetu wote wanakaa wakiwa timamu.
Hearing is one of those childhood milestones that human beings are conditioned to believe.